Wakenya mumesikia vile mambo imeleta shida huko Central. Mambo Central imeharibika. Gachagua halali usiku na mchana, wabunge wanashinda wakimpigia simu kumwomba msamaha. Wanasema si kupenda kwao kumuimpeach. Ule mtu aliwaambia wakamuimpeach ni Ruto. Kunasemekana Ruto ndiye alituma hao wabunge wote na akawapee pesa, akawaambia muimpeach Gachagua. Juu huyo mtu anajua mambo mingi sana ya kisirikali na hiyo mambo atatoboa kulingana na vile sisi tunafanya. Wakamwambia mpaka Ruto mashamba za watu ameiba mingi sana, na hizo Gachagua alikuwa atoboe zile viwanja za watu ananyakua na nguvu. So wamejaribu kuomba msamaha. Gachagua amesema sasa nyinyi muende kwa raia, raia ndiye itamsamehea. Mtu kama Mwangi Kiunjuri huyu wana huku nini Laikipia, huyo mtu nasikia kutoka siku ile alipigiwa nduru, alianza kuendesha. Madaktari wameshindwa hata kushona hiyo kuendesha kwake. Wanamwambia isi ugonjwa hii ni kustuka. Amestuka sana Mwangi Kiunjuri. Nasikia sasa hata mtaani haonekani, yeye anashinda tu hospitali kuendesha kuendesha bila break. So wabunge wote wa Central wale wa speech Gachagua, hata muombe Gachagua msamaha, sisi hakuna vile tutamsamehea. Hata mumuhonge ama mumpee nini, sisi hakuna vile tutasamehea nyinyi. Kina Wamuratha, kina Kagombe, Kina Wamumbi, Kawanjiku, Kururia, hao wote hakuna vile sisi tutawawacha. Juu nyinyi wenyewe mliimba ile nyimbo Ruto anaimba. Na ndio saa hii Wakenya mnasikia hao wabunge saa hii hata hawaongei. Wamenyama wote, wameingiza friji. Wanaona ni kubaya. Na Ruto ndiye aliwatupa kwa hiyo mtego. So wanaona sasa Central hakuna mbunge hata moja ule alimpeach Gachagua atarudi. Hii jamii nyingine hatuna shida nayo, juu hiyo si kabila yetu au si wa kabila kama sisi. Sisi wa Kikuyu ndio wa kabila. So hao watu hakuna vile watarudi kwa hizo viti. Kama tulishinda Uhuru na Uhuru ni Mkikuyu kama sisi, au ni kina nani watushinde? Na kuambia Wakenya Central kumeharibika. Watu wameapa na wakasema, watu hakuna vile tutawarudisha kiti, hata wafanye kazi ya aina gani. Juu hata wakifanya kazi hizo pesa ni usia tu wanatoa kwa mfuko zao. Hiyo ni ushuru yetu wanafanyia kazi, na hiyo kazi ndio tunawatumaga waende watufanyie. So hakuna vile kina Sabina Chege, Betty Maina, hizo viti sidhani iko vile mtaziona na macho yenu, mumesahaulika kabisa. Iko pia mwingine huyu anaitwa huyu wa Wambogo Ngunjiri na Kimani Ngunjiri. Nyinyi watu, nyinyi ni traitor. Nyinyi ni traitor. Kwanza Kimani Ngunjiri wana huku Nakuru, huyo kwanza ni traitor, ni mzee hata hajijui. Na kuambia hizi viti mtasahaulika. Unaona vile Martha Karua alisahaulika mpaka akakuja kuchinja. Hata nyinyi mtasahaulika hivyo. Sidhani hiyo viti iko vile mtaziona na macho yenu tena. Na ndio unaona sasa mpaka wa Meru wameona huyu Ruto ni kututupa, alikuwa anatutupa. Tena wa Meru si wakulipa wale walikuwa kwa Gachagua jana. Wakulipa wamevaa nguo na mamidi, yani wamevaa ma uniform zile wanavaaga wakienda hiyo culture yao. Sasa wote walimwagika kwa Gachagua, akamwambia Gachagua, tuko pamoja na wewe, tunashikana hivi, hakuna Central East na West. Sasa wabunge wote wale wa speech Gachagua, kama ni kuiba muibe saa hii, mumalize. Juu nyinyi hakuna vile mtarudi, hata muombe Gachagua msamaha aina gani. Sisi ndio tuna mambo yenu ya mwisho. Gachagua hata waamulia. Juu Gachagua ako na kura moja. Kwa hivyo nyinyi wote home. Waishongwa sasa ameanza kupapatika. Kwanza huyo sasa ndiye atakwisha kabisa. Asahaulika kabisa ama kulikuwa mbunge kama huyo. So watu wa Central tushikaneni, hawa wabunge wote utigacoke.